Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun wa ja'ala min ba'dihi ulamaa amilin wa a'immata mujtahidin wa fuqaha lilhakimin hafidhina wa muhaddithina lil athari alhamidin wa du'a ila alhuda da'in wa 'anil batil munaffirin fahaula jami'an hum jumlatu hadha ad-din wa warathahu an-nabiyyun amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila rehema kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika ulimwengu kwa ujumla. Leo katika vipindi vyetu tunapenda kuzungumza jambo kubwa sana ambalo linamhusu mwanadamu au linakuhusu wewe ambaye sasa umebahatika kufungua klipu hii katika uhai wako wa maisha, kwa sababu tunajua katika maisha yako kuna vitu viwili unaangalia. Unaangalia maisha yako ya dunia, unaangalia maisha yako ya akhera. Lakini kwa vile umeletwa duniani, unatizama utaishi vipi katika dunia, mbali na ibada zako, mbali na yale majukumu ambayo Mungu aliyokupa, lakini kuna majukumu mengine ya kutafuta maisha yanapokuwa yameingia katika mtihani, labda ulikuwa una hadhi fulani, labda ulikuwa una kitu fulani, lakini baadaye yale mambo yakaondoka hafla katika maisha yako ya kawaida, basi hapa lazima urudishe ile hadhi yako kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, au kufanya vitu mbalimbali, kufanya dua mbalimbali, ili mradi ukarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo leo nitakwenda kuzungumza zijue njia za kurudisha nuru yako iliyopotea. Zijue njia za kurudisha nuru yako iliyopotea, kwa sababu nuru inapoteaje? Au wewe mwenyewe unapoteaje? Jina lako linapoteaje? Binadamu sio watu wazuri, majini sio watu wazuri. Kuna binadamu wazuri na kuna binadamu wabaya, kuna majini wazuri, kuna majini wabaya, lakini sio wote watakaopenda uishi katika maisha ambayo labda ulikuwa, au katika maisha yako ambayo unataka uwe, au katika mambo yako wa maisha yako ya kawaida. Kuna wengine watakutizama kwa jicho la uzuri na kuna wengine watakuangalia kwa jicho baya. Sasa yule aliyekuangalia kwa jicho baya atakuwa anataka kufanya vitu, au atakuwa anataka kufanya vitu ambavyo vitu vile vitakuja katika njia gani, na vitu hivi wewe sikuvijua, kwa sababu vinavyokuja kwanza vinakuja katika shari kubwa, katika shari ambayo inayokuja katika ile shari wewe huwezi kuijua, na shari mara nyingi sana huwa inaletwa katika njia tofauti. Lakini chanzo cha wewe kuharibiwa au chanzo cha wewe kuangushwa uchumi wako, chanzo cha wewe kupigwa majini ni kuchukuliwa jina lako alafu likafanyiwa uchawi, tunaita sihru nujumi, uchawi wa nyota. Ina maana wewe mtu akisema bana, mimi shekhe nimekuja shekhe bwana kwako, naomba bana unifanyie labda dua nirudi katika hali ya kawaida, shekhe mimi nina nuksi, nina mikosi, nimepigwa nyota. Wewe umefunikwa, yani wewe nuru yako imetolewa. Sasa umuombe aliyekuwa mwenye nuru. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu nuru samawati wal ardhi, yeye ndo mwenye nuru ardhini na mbinguni. Kwa hiyo wewe uko ardhini unahitaji nuru ya Allah, basi lazima nuru ya Allah ikufike katika nyumba yako, ikufike katika elimu yako, ikufike katika mwili wako, ikufike katika biashara yako. Lakini imeshushwa ile nuru, utairudisha vipi? Na watu wengi sana kama anavyosema, wanachukuliwa majina yao sawa, wanapelekwa kwa washirikina na wanaanza kufutwa sasa nuru yao. Ihdaru ramyun adadi min alkhatiyati, wanachukuliwa jina lao kupelekwa katika ramli kutizama majina yao, ghairi mujaddalatin liha, wanajadiliwa na wachawi, au min nawi alwadai, au wanatikiswa. Yani mtu kama labda ulikuwa una nuru, lazima inatikiswa tikiswa ile nuru yako ili mradi ishuke katika hali mbalimbali. Sadaqul liljabarati fahariya, wanatumia katika jabarati bahariya, jabarati baharia, yale maandishi mabaya ambayo wewe wanayachanganya katika jina lako. Taramma fi dhawami'atin, wanachunguza wewe utafanikiwa nini, utapata nini. Al-urafa, wanapiga ramli. Walisti'adhatiha khasataini, wanatizama kwamba wewe nini utafanikiwa mbele. Hasataini mathalan au mathala yandhuru ma baqahu, hawataki wewe ufanikiwe katika maisha. Kwa hiyo wanachofanya, fa in kana safa'an Ikiwa utapata shufaa, yani mtu anatizamwa, anaangaliwa we na washirikina na wachawi na watu wabaya, ala, kumbe huyu mbele ana shufaa nzuri, ala, mbele ana nuru nzuri huyu, ala, kumbe huyu atafanikiwa, kumbe huyu atasafiri, kumbe huyu atapata visa, kumbe huyu atapata makaratasi. Wanatizama, akiona hivyo, adhrabiha dallat ala husni tali, anaondoa ile neema ambayo wewe umeipata, yani ile neema yako, labda ule mwili wako anavua, anakuvua nuru, anakutia kiza, anakutia kiza, unakuwa hujielewi, mipango inakufa, maisha yanakuwa magumu, huna unachofanikiwa. Kumbe ashavua sehemu ya nuru yako katika maisha, na mitihani amekuletea, amekumwagia sasa mitihani mikubwa. Mitihani ambayo uje wala musammiatun ashata, na hiyo inaitwa elimu ya shata. Elimu ya shata, ametumia elimu ya shata. Elimu gani? Minna ilmu ramli, ni elimu ya ramli, wa ilmu alkhati, na elimu ya hati, wa ilmu tarqu, ametumia elimu ya kukufunga. Kwa hiyo kuna elimu tatu zinatumika kuvunja nuru yako. Elimu ya kwanza ni elimu ya ramli, elimu ya hati na elimu ya kufunga. Kwa hiyo amekufunga, na watu wengi wamefungwa katika maisha. Kuna watu wamefungwa hawapati chochote, ile kula yake mtihani, riksi yake mtihani, maisha kwake mtihani, anachokipata mtihani mkubwa, mtihani mkubwa ambao ameupata anakuwa ni mtihani ambao hajui atautoa katika aina mbalimbali kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi insha Allah Mungu atakuletea nuru, sababu tayari ushavurugwa katika elimu mbalimbali. Wa ilmu darbi, na elimu zao za kukufanya wewe utoke nuru ni elimu ya vipigo. Wa tariquhu, na njia zake, antakuma alkhat birasami alkhututatun kasira, kuchukua jina lako lile wakalichagua wakalifanya katika maeneo maalum, maeneo yale ambayo maeneo yale wanayajua wao wenyewe. Ina maana jina lako likichukuliwa labda linawekwa kwenye kete, linawekwa kwenye sahani, linawekwa labda kwa kwenye mzimu, linawekwa katika labda madawa yao ya kichawi, kwa linachanganywa pale, linaharibiwa, na likishakuharibiwa basi ndo hapo mitihani inakuja. Lakini mtu ambaye amefanyiwa uchawi huu wa kutolewa nuru, lakini kuna njia ambazo anaweza akapita kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akaleta shufaa katika kumuombea mtu huyu. Jambo la kwanza mimi ninakusihi sana kumuomba Mwenyezi Mungu katika dua hii. Hebu tafuta, kuna miti nitakutajia kama utaipata. Tafuta majani ya mkunazi, tafuta mkwamba, tafuta mdimu pori, tafuta majani ya mbaazi, tafuta na kifumbasi. Alafu kisha kutafuta vitu hivi, alafu nipigie simu au labda nikupe maelekezo vile vile jinsi gani ya kufanya, au kama itakuwa labda katika nchi ambayo unaishi labda vitu hivi havipatikani, basi utanipa kazi mimi, tukizungumza baina ya simu nikakufanyia, ili mradi kurudisha nuru. Kwa hiyo jina lako lile ikiwa wao walilitumia katika kukufunga wewe, kukutoa ile nuru, tutaanza dua ya siku 7. Hebu sikiliza dua hii ya kurudisha nuru ya mtu aliyekuwa nuru yake imetolewa. Kutakaa sisi siku 7 kufanya kisomo, ili mradi kumuomba Allah akurudishe wewe katika hali yako ya kawaida. Na vitu hivyo ukishakuvipata, basi tutaanza na dua ya kwanza inaitwa Jamaati al-umuri wal mahabbati wal alafa baina al-kaba'ir wal qada'i al-hujjati. Ni dua ya qada'i al-hujjati, dua ambayo anafanyiwa mtu aliyeshuka nuru yake kutumia jina lake. Qada'i al-hujjati, kwamba tayari washamjadili watu, washamharibia maisha, washamfunga, hana kazi, amehangaika, yuko kalala tu na vyeti vyake. Kwa hiyo huyu afanyiwe dua ya siku 7 ili mradi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vitu hivyo vikishakutafutwa vinakuwa vinatwangwa, vyote vinatwangwa kwenye chungu. Kutwanga maana yake ni kuchukua mchi ule ukatwanga kwenye chungu, halafu kuna dua ya siku ya kwanza inasoma kwa jina lake, kutumia jina lake kama yuko mbali, kama yuko karibu inshallah atakuja ofisini kwangu hapa kama nilivyosema tarehe 27 katika dua hiyo, tarehe 27 dua ya Lailatu Saada, siku ya usiku ya dua, ataombewa dua hii ambayo nakwenda kuitaja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua gani? Dua hii itasomwa saa 8 ya usiku, muda wa saa 8 ya usiku dua hii itasomwa.
Action.
Kwa hiyo dua ambayo unaweza labda tukamfanyia mtu huyu kwa kutumia jina lake ambaye nuru yake imepotea, tutamfanyia kisomo kama nilivyosema cha siku 7, na kisomo hichi kitakwenda kwa jina lake ikiwa yuko mbali, lakini ikiwa yuko karibu atahudhuria mwenyewe hapa Vikindu biidhnillahi tabaraka taala kufanyiwa dua Ili mradi kumrudishia nuru yake ambayo imepotea katika uhai wake, imepotea kwenye kazi yake, kipato chake kimeondoka, hana kipato tena. Basi akaja hapa tukafanya dua, na sisi tunafanya dua, tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatusikia kutokana na maisha yetu tulivyojiweka na ibada zetu. Tunamuomba Allah sana, na sisi tunamtegemea Allah. Ndio maana Mungu anajibu dua. Tangu tuko wadogo tunafanya kazi hizi, tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kujibu katika ule mtihani ambao tumeupata biidhnillahi tabarak wa taala. Kwa hiyo mtu huyu atafanyiwa dua gani kurudisha nuru? Anaweza kuombewa kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaombewa dua hii: Allahumma inni as'aluka ya ilahi alawwalina hazainu ya mujibu da'wata almudarrina as'aluka Allahumma bihaqqi Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum an tanjini fulani bin fulani. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa kheri zako, wewe ndio mwenye kuondosha madhara. Tunakuomba sisi mja huyu, antanjini min fulani bin fulani, mja huyu fulani bin fulani, fulani bin fulani ana matatizo, nuru yake imeondoshwa, kipato chake kimekufa. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wataj'al ma'shuqan, na ujalie Rabbi mtu huyu tena, tunamtaja tena fulani bin fulani, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, jina lako Mwenyezi Mungu halilali wala hakuna usingizi. Kadhalika tula laili, kwa usiku huu, kwa usiku huu, tula laili la yahdi ahibata alayya, basi fulani bin fulani, hebu zidisha mahaba kwa usiku huu. Ndio maana nikasema tarehe 27 ayami saada ni siku maalum katika usiku wa tarehe 27 kumuomba Allah kwa mtu huyu ambaye riksi zake zimetolewa, kipato chake kimekufa, lazima aje anione katika njia ya chake. Mimi nimeona na mimi nataka niingie katika dua hiyo, kutamuombea Allah subhanahu wa ta'ala katika tula laili, kwa usiku huu. Sasa tutakesha kuanzia saa 8 mpaka asubuhi, tunamkesha Allah subhanahu wa ta'ala. La yambai fulani bin fulani, mja huyo rabbi fulani bin fulani, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, kadhalika tadhiqu samawati wal ardhina ala fulani. Ya Rabbi, nakuomba kwa sababu ya mbingu na ardhi ambazo umezikusanya kwako ya Rabbil alamin, huyu fulani bin fulani ana dhiki, hana kipato, nuru yake imepigwa, amekuwa na mtihani. Basi ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, laila katika usiku wa nahari mchana, liikhyanabu ma'ahu, basi uwe naye, wadhakarahu ala lisani shiddati almahabbati daimatan man alladhi yashfa indahu, na haya mahaba ambayo ametolewa, maana mahaba unatolewa na watu, yani ule mwili wako unatolewa, basi hebu rudisha kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumrudishia mja huyu la aba dhati kadha tasfa inda alayati, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yafalu alkarama, hebu leta karama, lete tunasema lete neema kwake ya Rabbi, fulani bin fulani, huyu fulani bin fulani, duna shafaa alkhalqi bishafaa, kama binadamu unavyowapa shufaa, basi na mja huyu mpe shufaa ya Rabbi alarshi alazim, mpe shufaa. Kalami alkhalqi ya'lam ma baina aydihim, wewe unajua yaliyokuwa baina aydihim wa ma khalfa, yaliyojificha, yaliyokuwa wadhi, sawa. Kadhalika fulani na vile vile fulani bin fulani. Yani umeona dua hii inamtaja kila kati mja huyu, inamtaja kila kati, imewekwa nafasi ya kutaja jina lake, kwa sababu jina lake kama nilivyosema mwanzo huwa lishaharibiwa na wale wachawi, na dua hii inakwenda kwa siku 7. Kwa hiyo inakwenda dua hii fulani bin fulani, lakini kuna sehemu sasa hapo lazima ikifika tutafute buhuri mbili. Kuna buhuri jauzi na buhuri ya sandarusi. Yani huo huo saa 8 usiku utachukua buhuri ya jauzi na buhuri ya sandarusi. Kuna dua tutasimama raka mbili, tutasoma jina lake, tutalitaja mja huyu, au kama wako 10, kama wako 100, kama wako familia wote, labda wameingia katika dua hii, labda wamehitaji dua hii, basi tutasoma dua gani? Tumwambie Allah, Allahumma as'aluka bil asma'il a'zam الأعظم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وإليك تائبا من تلآه غيرك اللهم إني أسألك العظيم الأعظم والحي الباقي على الدوام الذي لا يشفع عنده الأباذات من ذا الذي يقدر على ما تقدر عليه أنت المخلوق تحت قعر عظامتك يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم أنت العليم ما في الصدور تعلم ما تعفي وما نعلم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع Samawati wal ardi wa ta'lam hajatika wa nasbiha min haqqi min Allah an yaqdha man tadhallaha wa awadhaha, yani mkidhie ya Rabbi mja huyu, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, yaqadha lahu, mkidhie haja zake mja huyu, muondoshee mitihani ambayo anayo, kipato chake kimekuwa adimu sana, mitihani imempata. Kwa hiyo hiyo ni dua ambayo inakwenda tunaita faqatu ayatul kursi, dua ya faqatu ayatul kursi, dua ambayo imeambatanishwa na ayatul kursi ambayo itafanyika kwa siku ya kwanza tarehe 27 inaanza, itakuja kumaliza mpaka zile siku saba, tarehe 28, 29, 30 kuendelea. Kwa hiyo hii ni dua ya siku ya kwanza ambayo tutamfanyia mtu ambaye amekuwa ana mtihani wa kutolewa nuru na kipato chake kimekuwa si cha kawaida katika hali nyingine. Lakini siku ya pili ya kumwombea mja huyu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutasoma ile ayatul fathi, zile aya ambazo za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutumia fathu ya kumfungua, kwa sababu amefungwa. Lazima na mtu akifungwa kwamba anakuwa amefungwa katika mambo mbalimbali, ndio maana tunasema riksi, nuru imefungwa. Kwa hiyo tutasoma dua hii Jalibul Arzaq, dua ya kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe riksi, Jalibul Arzaq, ampe mali, ampe pesa. Dua hii hata ukisomea pesa zako wewe mwenyewe, mfano labda una pesa zako umeziweka, hebu nyosha kidole, somea aya dua hizi, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu ataleta nuru katika ile pesa yako ambayo unayo, labda umeipata kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, dua hii naomba kwa sababu ya mali zangu, sababu ya mitihani ambayo labda inanipata katika hali mbalimbali. Dua gani? Unamwambia wama takhfa as-sudur wa anta ala kulli shay'in qadir wa ilayka tarja'u al-umur bishika tadfa an sirri. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni asalaka sarra masarraka wa nuri min nurika wa ruhan min amrika tarzaqani suqut liqdarika wa rafina bitawfiki minka rafa ta'afilan mimma ta'lam hajati wa tu'adha laka tarakan wa takuna min najaati ar-raj'a wa fika fima ihtibal alayka ihtimala wa ilayka rabba min basari ta'lam haqiqatin amri su'ali ilayka daysir wa ja'al ta'alayta man samaka al-hadithi وتذات من فائدين ما فاق علمك معارفتك أسألك به تحول بكل تستعبير نظرة باك وجماع ما شتال قدوسها. Hebu tuende kidogo tafsiri ya hii dua ya pili ya mtu ambaye uchumi wake unagwayagwaya. Wallahi alazim, hizi kama unafanyiwa mwenyewe hasa kumuomba Allah katika dua hizi, wallahi kuna kheri kubwa. Anasema Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, inni asaluka, mimi nakuomba sirri ma sarraka wa nuri min nurika, kwa siri ambayo wewe unaijua na nuru ambayo wewe unaijua. Sasa wewe unahitaji nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutasimama pale usiku kuswali rakaa mbili kulitaja jina lako kwa siri ambayo Allah anaijua, wa nuru min nurika, na nuru ambayo Allah anaijua. Ina maana kuna nuru ambayo Mwenyezi Mungu anajua, hii ni nuru kubwa. Basi nuru ile ya Rabbi mpe mja huyu au tupe sisi kwa pamoja, maana na sisi huwa tunajiombea na wewe tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ruhan min amrika, na ruhu kwa amri yako. Taradhakni sukuni almuqaddara wafika fika tihtaju alaika ihtimali ilaika. Kuna mtu ambaye labda anakokota anakokota ama anaficha ili mtu huyu asipate nuru, au tunafichwa sisi tusipate nuru kwa sababu yako wewe, ndo tunawekewa madude ya kichawi, ndo tunawekewa misumari kwenye mwili, ndo tunawekewa mashetani kwenye familia, ndo tunakuomba Allah, wewe ndo unajua siri, wa alaika ihtimali ilaika, wewe ndo mwenye kuyatimiza haya, kwamba tukirogwa wewe mpaka utoe idhini kwa tunakuomba Allah, min alfadail, kwa fadhila zako, alaika min maarifati, wewe unajua wajihi ila hubbat anta baik, basi kwa uwezo wako na kwa amri yako basi utapangua haya aliyofanyiwa mja huyu, utapangua kwa haya aliyofanyiwa mja huyu, wal asrar, na siri kubwa, indaka bimiqdari, ambazo wamezikadiria wao, yani wao wachawi walimkadiria huyu ili asipate kipato, asiwe na nuru, asiwe na uchumi, basi umekadiria wewe, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala bikalamika, kwa neno lako alqadim lilotangulia, ma huwa almaqnuni, neno hili kubwa, Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, arani fi lail, hebu tutizame katika usiku huu. Allahu akbar, ni usiku wa kumfanyia dua mtu ambaye nuru yake imepigwa. Ma fi saada, tuangalie katika dua hii ya Rabbi lailan jamii ma sanaka anhu, tumekusanyika hapa kukuomba wewe, na ndio maana akasema dua hii inafanyika usiku. Ma sanaka anhu, kuomba wewe, tunamuomba fulani bin fulani, ametoka Marekani, ameenda Uingereza, ametoka wapi, ya Rabbi, tumesimama kwa ajili yake, tunajua huyu akifanikiwa atasaidia mayatima, atasaidia kheri, atafanya kheri, ya Rabbi, tunakuomba huyu amekwenda Mwanza, ametoka Mwanza, yuko Arusha, yuko katika nchi gani, ya Rabbi, tunakuomba Allah, ma sanaka fi layl jamii ma sanaka, tumesimama kukuomba wewe Mwenyezi Mungu, ma lam as'al baina al-khuruji min hadhihi al-umuri allati akhtafaha wa ahdaraha. Huyu katika umri wake kuna vitu vimempa athari na vishama athiri. Hapa namzungumzia mtu aliyekuwa hana kipato, vishama athiri tayari kashakuwa fukara.
Basi Mwenyezi Mungu unajua anta alhaqu, wewe unajua mwenye kweli, baina alhaqu ya haqu, innaka ala kulli shay'in qadir. Thumma stama nadha bihi wa ni'mati, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu neema umumiminie mja huyu kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Rabbal Arshil Azim. Hii ni dua ambayo inakwenda siku ya pili, ni ndefu kabisa, lakini nasimama na kitabu changu hichi, nitaisoma dua hii yote biidhnillahi tabaraka taala kwa siku ya pili. Lakini siku ya tatu mtu huyu anaweza akasomewa dua au tutakuja kumsomea dua mtu ambaye ana mitihani hii. Kuna sura tutakuja kuzipanga pale, Suratul Kahfi, Suratul Ra'di, Suratul Baqara, Suratul Al-Imran, Suratul Hashri, Suratul Sajida na zile tunaita kunuzu min al-Qur'ani. Lakini hizi ni kunuzu min al-Qur'ani, ni zile aya ambazo zinakwenda katika sura ya wao. Tutakuja kuzisoma kwa siku ya tatu kumuomba Allah subhanahu. Ndio maana akasema hichi kisomo kinaanza tarehe 27 kinakwenda siku saba zote kile. Kwa hiyo mtu ambaye ametolewa nuru yake, kipato hana, basi inshallah aingie kwenye dua hii tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe mwenyewe ukihitaji peke yako, basi dua hii hata mtu peke yake anaweza akafanyiwa katika siku za kawaida, siku za Jumanne, siku za Jumatano, siku za Alhamisi, watu wakafunga kwa ajili yake. Lakini nimesema hili la pamoja, la mtu kwa pamoja tunamuomba Allah subhanahu. Lakini wewe mwenyewe kama nuru yako imepigwa na tunairudisha nuru yako, lakini siku ya tatu tutamuombea Mwenyezi Mungu ampe mali. Mwenyezi Mungu ampe nini? Ampe mali. Kuna dua ambazo mtu anaweza kaombewa na Mwenyezi Mungu ampe mali, kama waliombea Mtume aliomba kina Thalaba, aliombewa apate mali. Kuna dua maalum ambazo mtu anaweza kumuombea Rabbi, kipato chake ni kidogo, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah amfungulie, labda ampe mali, lakini mali zile zile za kheri, ampe pesa, ampe utajiri, lakini utajiri ule wa kheri. Basi dua hii siku ya tatu lazima yapatikane. Kuna vitu vipatikane, kuna kitu kinaitwa komamanga, lafahamika komamanga litapatikana, na komamanga lile litawekwa pale, alafu kuna vitu vinaitwa nani vile vidogo ambavyo vinaitwa wanaita patikane mbele, alafu kuna dua lazima iwekwe inaitwa al-fathu lijalibi rizqi, dua ya kumuombea Mwenyezi Mungu ampe riziki. Kwa hiyo siku ya tatu tutafanya dua hii ya kumuombea Mwenyezi Mungu ampe riziki. Ya Allah anta Allahu an-nasiru, ya Allah anta al-ma'ruf bil judi, ya Allah anta al-musawwiru al-badi', ya Allah anta nuru samawati, ya Allah. Ile inakwenda inakwenda, halafu sasa ikifika kuna eneo hapa ndo tayari hizo riziki sasa zinaanza kutajwa. Subhanallah, anasema baada ya kutaja hivyo, biasmaika dhata alburuj, kwa uwezo wako, wa bisamai wattariqi, kwa samai wattariqi, ila qawlihi alayhi hafidhun, wa bikulli fadri yasri bihaqi tini, kwa haki tini wa zaituni, na lile tunda na umeleka pale tini wa zaituni, sawa eh? Wa bihaqi tini wa zaituni, na haki na mtini wa zaituni, wa bihaqi ya khabir ya mujibi saili ya qadhi alhajar ya mujibu da'wati ya muqilu al-athrati ya wali hasanati wa dafa ya ghafira wa kashfi alqurubati allahumma arhamna haraki karamika ballighna dhiyara biha aqbatin wa ha nadhratin wa fi fardatin wa min azmatin wa min saqati lamali dahri wal mali al-adhri wal mali dharbi. Yani Mwenyezi Mungu lete mali za kusini, lete mali zilizojificha, lete mali zilizokuwa zimepotea, mrudishie mja huyu kwa uwezo wa Allah subhanahu. Kama kadhulumiwa mrudishie mali zake. Wallahi alazim, hichi kisomo cha siku saba cha kurudisha nuru, wallahi kama mtu atafanyiwa kihaki lillahi, au kama wewe utafanya kihaki lillahi, wallahi alazim, lazima nuru yako iliyopotea kwa wachawi na kuondolewa katika mitihani, basi wallahi alazim lazima irudi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ningeomba ndugu zangu ambao uchumi wenu umepigwa mitihani, basi hebu tumuombe Allah. Allah ndo mwenye kutoa riziki peke yake. Allahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Na mitihani inakuja kwa sababu pengine umepigwa na majini, umepigwa na wachawi, umepigwa huna riziki mbalimbali, lakini siku ya mwisho ndo dua kabisa ya kumaliza ambayo itakuja kusoma dua kubwa kabisa. Kuna kitabu kitasoma ni kama ilivyosema Idhbu Nasri ala al-A'dai, Hizbul Wiqaya itasomwa hapo, Uradi Udu Nawawi itasomwa, halafu itasomwa na dua ile ya Jalbil Arzaki, dua kumpa riziki, halafu tutafanya dua kubwa, tutachinja kwa uwezo wa Allah, ikiwa mbuzi sawa, ikiwa ng'ombe, ikiwa ngamia, chochote kile ambacho Allah atatupa riziki kwa mujibu wa wale watakaochangia katika ile dua, tutafanya sadaka ile kumhimidi Mwenyezi Mungu. Sisi tuna mambo yetu, sisi tuna vitu vyetu katika maisha vinakwama. Kama hivi kipato, nuru imetoka, tunakwama. Watoto nuru hawana tena, kila wanapokwenda watoto wanafukuzwa, watoto shida, familia shida. Kwa tunamhamidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu alete ijaba, atukubalie yale mitihani, atuondoshee biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu mnaofuatia channel yetu ya Nuru Cinema, hichi kisomo ni kirefu sana, sina haja ya kuelezea kwamba mtu je, nuru yake imeondoka Kama nilivyosema kwamba inaondoka nuru baada ya kutizamiwa ramli, baada ya kufungwa na wachawi, baada ya watu wabaya ambao hawataki ufanikiwe maendeleo, kipato wamekiondoa. Kwa hiyo lazima ufanye jihadi kubwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah Sheikh Salum Dama anapatikana Vikindu, Tanzania. Kwa wewe ambaye unataka kuja kushuhudia katika dua hizi, basi uje ofisini kwetu. Wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali, uko Marekani, uko Misri, uko Lebanoni, uko Iraki, uko Yemen, uko katika mikoa mbalimbali, basi inshallah unaweza kutuambia katika njia ya namba yetu ya WhatsApp tukaweza kujadiliana. Na hizi dua zipo na hizi ni siri, kwa sababu haya mambo ni siri kubwa. Yaani hivi vitabu ni siri kubwa. Kwa mfano dua hizo zimo humu, lakini ukija katika Tibil Badil, katika kitabu hichi cha Tibil Badil kuna dua humu ambayo mtu akisomewa ambaye labda alikuwa haingizi kipato kikubwa, unamfanyia dua, unamwekea vitu maalum, unamsomea. Kuna dua nyingine humu imo katika Dharimul Batar. Hii katika dua ya kitabu cha Dharimul Batar kuna dua ambayo mtu aliyekwama kiuchumi unamfanyia. Kwa ni mambo ambayo yanahitaji mtu awe na elimu kwa kuweza kuyajua, si mtu tu kwamba anakurupuka najua hali za majini, hali za wachawi. Ni elimu pana ambayo imeandikwa katika vitabu. Kwa hiyo na wewe jitahidi ndugu yangu, uje katika njia ya WhatsApp nipigie simu tuzungumze, uweze kuingia katika dua tarehe 27, au kusema shaka mimi nimeona mimi leo leo nataka nianziwe peke yangu dua nifanyiwe na familia yangu, niondoshewe hiyo nuru ambayo imepotea irudi na kipato changu kirudi. Nilikuwa nina mali, kuna watu walikuwa na mali, kuna watu walikuwa na mapesa, kuna watu walikuwa wana mabiashara lakini amekufa, kuna watu walikuwa katika ndoa zao tangu wameoana maisha mazuri, lakini ibilisi na wachawi wamekuja kuyaharibu maisha yao, wanaishi katika dhiki kabisa. Kwa turudishe nuru kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.